Kuita waamuzi kutoka nje kwenye dabi ya Kariakoo.
Ndio maana kanuni zilibadilishwa na zikasema wazi kwamba kwenye michezo ya dabi mikubwa waamuzi watatoka nje.
Kwa nini hii hawajaleta?
Sijui.
Eh?
Sijui.
Ulisikia pia alichokizungumza mwenyekiti wa Simba?
Sijasikia. Alizungumza nini? Kwani ameshazungumza?
Na watafutia hapa, amezungumza baada ya game kuisha.
Amezungumza of course.
Na watafutia naweka mambo vizuri.
Sasa ukiwa unatutafutia hiyo kauli ya Mangungu, mimi niseme kitu kimoja.
Kwani alizungumza saa ngapi Mangungu?
Baada ya mchezo alizungumza.
Baada ya game kuisha tu nje ya uwanja pale.
Yes.
Ah, okay.
Niseme kitu kimoja. Unajua football ni game of opinion, lakini pia ni game of fact. Yaani kuna maoni lakini pia kuna fact, na fact mara nyingi ndio kitu ambacho kinakuwa na credit kubwa sana. Sasa unajua kwa mujibu wa sheria ya offside, sheria ya 11 katika zile sheria 17 za mpira wa miguu, mchezaji akiwa karibu zaidi na lango la mpinzani kuliko mchezaji wa mwisho wa timu pinzani ama kuliko mpira kipindi mpira unapigwa, hiyo itahesabika ni offside. Lakini pia mchezaji akiwa katika eneo la mpinzani na akafanya moja kati ya haya, kushiriki moja kwa moja kwenye mchezo, hiyo ni moja. Mbili, yes,
Maana yake kujihusisha na mpira sasa.
Hii hapa nimeipata.
Okay.
Ngoja niwaletee hapa.
Tuambie nini na wenyewe wameona maamuzi yaliyotolewa. Naomba tusiongee tena. Narudia tena kwenye mambo yetu yale, nimeshawaambia. Tulishakubaliana mechi yetu Simba na Yanga maamuzi watoke nje. Wamerudia tena kuleta. Tumeona maamuzi. Kwa nini mlikubali?
Umemsikia anachokilalamikia hapa
Sawa. Sawa, tutazungumzia hiyo.
eh?
Nilikuwa nazungumza kwamba
Mwenyekiti anasema
Mbona umepigwa butwa eh?
mimi nipige butwa, sikujua kama alizungumza hicho kitu. Kwa sababu hicho kitu na ni jambo ambalo unajua msimu uliopita kulikuwa kuna kanuni ambayo inawaruhusu bodi ya ligi au TFF kuleta waamuzi kutoka nje.
Eh.
Nafikiri makubaliano walioweka yamekiukwa, si ndio?
Ndio.
kwa mujibu wake,
Kwa mujibu wa mwenyekiti, si ndio? Wa klabu ya Simba, manake wamekiuka. Kama wamekiuka manake hawajatendea haki Simba Sports. Na walipaswa kuwapa taarifa.
lakini
Sasa sitaki kuamini kama TFF walifanya hicho kitu bila kuwaarifu Simba au Yanga. Ndio napata mashaka hapo sasa. Ni mashaka yanakuja hapo kwamba kama walikubaliana kwamba wataleta waamuzi kutoka nje, si
yeah,
Nje eh.
ndio? Kwenye dabi ya Kariakoo. Mpaka waamuzi wanatangazwa siku moja kabla ya mchezo. Simba hawakuona.
Kwa nini wasifanye kama walichokifanya hapo awali?
Yaani kama walikubaliana, mimi napata mashaka hapo. Kama walikubaliana kwamba wataleta waamuzi kutoka nje, si ndio? Na amethibitisha hapo kwa kauli yake kwamba walikubaliana, si ndio?
Ndio.
Wataleta waamuzi kutoka nje kwenye michezo ya dabi.
Ya dabi.
Siku moja kabla ya mchezo wameteua waamuzi Ahmed Arajiga, Kasim Mpanga, Ramadhani Kayoko na Mkono, si ndio? Ndio waamuzi ambao watahusika kwenye mchezo huo. Maana na match commissioner ikatangazwa. Maana Simba Sports walijua waamuzi ni watu gani. Walitake action gani baada ya pale.
Hapo sasa.
Maana walipaswa kutake action bana baada ya kuona waamuzi walioletwa sio wale ambao walikubaliana. Walipaswa kutake action, si ndio? Bana, mbona mmeleta waamuzi wengine ambao sio? Tulikubaliana kwenye dabi ya Kariakoo mtaleta waamuzi kutoka nje wenye ubora ambao wanaweza kasaidia makosa ya kibinadamu yakawa solved, au imani yetu tunaamini kutoka nje wanaweza asiwe na makosa yao ya kibinadamu, si ndio?
Nje.
Walipaswa Simba Sports kutake action, was take action baada ya tukio kutokea. Ndio hapo mimi na doubt, kwa sababu walipaswa kutake action mapema siku moja, sababu waamuzi hawatajwi siku hiyo hiyo ya mchezo, wanatajwa siku moja, sio siku moja kabla ya mchezo, sio siku mbili ndio wanatajwa.
Eh.
Wakishatajwa wewe unabidi unapaswa ujue bana, hii mechi inachezeshwa nani? Esther Joe. Esther Joe mimi sina imani naye, naombeni mumbadilishe au naombeni mnisikize mahoja zangu ziko vipi.
Ndio.
Kama Simba walipeleka hoja hizo na hawakusikilizwa ni kosa. Lakini pia kama hawakupeleka hoja, unajuaje sasa wenye mamlaka kwamba mlilalamika? Hatujui. Maana unapaswa kupeleka kwenye issue kwenye mfumo wa email bana, waamuzi ambao mlituletea hatuna imani nao, hatuwahitaji kwenye dabi yetu. Tunaombeni utaratibu ubadilishwe, kwa sababu kwenye tumekubaliana 1 2 3 kwenye dabi wawekwe waamuzi hao. Sasa kama hawajawekwa wale waamuzi na wewe ukakubali upeleke timu vile vile, maana yake wewe una matatizo.
Kwamba wewe mwenyewe ulikubaliana na hilo.
Uliridhia, si ndio maana yake? Sasa unapokuja baada ya mechi umepoteza matokeo, unalalamika tena waamuzi tulikubaliana Mimi nakushangaa wewe sasa, kwa sababu wewe ulipaswa kuwajibika kabla ya mchezo, utoe hiyo action yako tuione.
Binafsi mimi ninachokiona ni kwamba baada ya hii kauli ya mwenyekiti sasa imenipa wazi kwamba kile ambacho mashabiki wamekuwa wakilalamikia kwa ajili ya mwenyekiti kipo sahihi, kwamba mwenyekiti kwa namna moja ama nyingine anahusika katika kufanya klabu isiweze kupata matokeo mazuri.
Kwamba
Kama hili alilijua kwamba wamekubaliana kwamba waamuzi wanapaswa kutoka nje kwenye michezo ya dabi ya Kariakoo, alipaswa kuhakikisha kwamba timu haiendi uwanjani pasipo waamuzi kutoka nje kufanyaje kutangazwa. Lakini amekubaliana na kile ambacho kimetangazwa, amepeleka timu. Baada ya timu kwenda, matokeo yametokea, ndio anatoka kulalamika. Kwa hiyo inanipa fakti moja kwamba kile ambacho mashabiki wamekuwa wakilalamikia kwa Mangungu kwamba kwa namna moja ama nyingine amekuwa kama anastaki sana katika uongozi wake, ndio hichi ambacho yeye amekiprove mwenyewe kwa kusema kauli yake. Kwa sababu angekuwa staki angeifanyia kazi mapema.
Au zilikuwa ni Au zilikuwa ni mechi za ndani ya ligi tu ndio waamuzi watoke nje?
Ndani ya ligi maanake mechi gani?
Mechi za NBC.
Ngao ya Jamii ni ligi pia.
Kwani ngao ya jamii si ni ligi?
Hizi ni mechi ya ufunguzi.
Ndio maana imemkosesha Jonathan Sowah.
Nazungumzia zile mbili.
Ingekuwa sio ya ligi maana Jonathan Sowah angecheza.